You can get both. So she's very happy.
Happy Mother's Day once again. And speaking of mothers, the country will soon mark 1 year since the Gen Z protests that captured global attention. The demonstrations left many young people dead, others missing, and countless families shattered. On this Mother's Day, while many celebrate the joy of motherhood, for the parents whose children were killed, the pain remains raw and unrelenting. KTN's Wanjiku Wanjiru spent time with some of these grieving families and brings us their story.
He was just 18, gentle and protective. Yet despite living with autism, he always looked after his younger brother, who is also living with a similar condition. In June 2024, the country was in the grip of troubled times. Young people were on the rage, colorfully expressing their displeasure with the 2024-2025 finance bill. Running battles between police and protesters with tear gas and gunshots created a thick air of conflict and the screams. Maria Shikwe remained in her house, her only assured safe haven. Unknown to her, a united bullet would shatter her world for good. For Maria, a resident of Nakuru, the pain runs deeper than words. She is the mother to Austin Onyisa. Austin was one of her two sons, both of whom were in the autism spectrum.
Nyumbani akiwa kwa mlango hapendi kurandaranda. Ni ule akiwa tu hapa anapenda kuimba music tu akitanza peke yake hapa, anasikiza redio akitanza. Akitoka hapa labda akaekae kwa majirani hapa karibu, si ule mwenye anaweza kucheza na wenzake. Sijaiona Austin ametoka hapa ameenda kucheza mpira ama ripoti ikuja Austin amechapa mwenzake ama ameiba, sijaisikia.
Austin was hit by the bullet. He wasn't part of the protest, clearly due to his condition. Austin had allegedly stepped out in search of his younger brother, who had wandered off when protests turned violent.
Polisi wakaanza kufatua sama risasi kwa hewa na tear gas. Ai, nikastuka. Kwani watoto wangu wote wameenda wapi? Kwani wote wanaweza kuwa wamepanda huko juu wanadhania nini iko huko? Vile pastor na tatangu walifika, wakatuambia mwenda mwangalie mtoto wenu ako mochari. Ndio tulienda mochari, nikapata Austin ako mochari. Wamemwandikia kona 30 years. Sasa nikastuka, mtoto wangu hapo kwa maandamano. Amepata aje risasi na ako kwa maandamano. Mpaka saa hii hivi ningali niko na mawazo.
Since that day, life has been unbearably hard. With Austin gone, Maria must now leave her vulnerable son alone as she engages in casual labor for survival.
Huyu vile alienda asubuhi shule mpaka saa hii hajarudi. Hata nikianza kutafuta sijui nitaanzia wapi. Sasa ninakaa tu hivi. Nilipiga simu kwa shule wakasema ameshatoka. Hata nikisema enda nifuata kwa barabara siwezi jua ameenda wapi. Ninakaanga tu hivi naambia Mungu ndiye anajua masaa yenye atarudi. Sasa zingine ataingia saa 4 ama aingie saa 5 usiku. Sasa kama Austin angekuwa hai, walikuwa wanaenda wote asubuhi, wanarudi wote jioni.
Edith Wanjiku is another grieving mother. Her son, Ibrahim Wanjiku, who was then aged 17, was also felled by a bullet.
Kwenda city, attendance mwenye tulipata hapo alikuwa madamu. Tukamwelezea kuna kijana wetu alienda maandamano jana na which tumemtafuta Kenyatta, Mbagathi hatujampata. Akaniuliza tu alikuwa amevaa nguo inakaa aje. Nikamwambia alikuwa amevaa jaketi ya pink na trouser ya black. Akaniambia ni sawa. Akarudi ndani. Kutoka tu nje alituambia, alikafungua hivi mlango akatuambia ingieni. Tukampata hapo kwa hizo vitanda pale wamemlaza. Mwenye alimshoot alikuwa karibu sana na yeye. Na alimshoot gun, zilitokea pistol mbili, nini bullet mbili hapa kwa shingo.
Just like Maria, Wanjiku's life has been a night never ending.
Nakaa tu namuona. Haya, mara ya pili nikachukua tena nguo nikapeana the same, unaona? Nikaamua sasa zile zenye zimebaki sitazipeana until tu hii kitu kabisa initoke tu, initoke tu kabisa, ndio niweze kupeana hizo vitu juu the more napeana the more nazidi kumuona, nazidi kumuona, unaona? Design ni kama anatokea, ni kama kwa nini unapeana vitu zangu na bado mimi ni kama narudi.
Siku ndio aende akaage, tuka tunachana naye hapo Mandi. Kaambia mi shosho, Kanuya kazini yake soda. Kaambia mimi sio nitakuja kesho ukitoka mazishi nikunywe soda yako. Sasa mimi tukawashana hivyo na huyu mtoto. Na kitu tulikuwa tunaongea kingine. Anaenda tu mtoto wetu anapotea hivyo hivyo.
To many women, motherhood is a unique journey marked by love, dedication and sacrifice. Based on pure and unending love for the international Kenya, at least 65 people were killed and 89 forcibly disappeared as thousands were arrested during the nationwide anti-government protests. No arrests, arraignments or attempts at accountability have been made. Instead, state agencies have been engaging in a blame game unseen as politicians play politics.
Hakuna kitu. Mimi nasema ati nishaisema, walishaituita wakatuambia kesi imeanza, kesi ijaanza. Tuliona tu kwa press kesi moja tu ndio imeanza, unaona, ya Rexy peke yake. Hizo zingine hatuko sure nazo, sababu walikuwa wanatuambia tulete mashahidi, unaona, which shahidi wenyewe unawatoa wapi?
Mungu aweke roho ya Austin mahali pema, na Mungu atupee nguvu nisisiti kumwaza. Siku moja tutakutana.
Peace and justice being two sides of the same coin, these mothers and many other parents whose children were killed in the protests wait to see this coin 1 year on. Wanjiku Wanjiru, KTN.
Breaking, we send love to all the grieving mothers, especially today, and we hope that justice will be served. Well, we take a short break here on Checkpoint. When we come back, we'll be telling you about the fear and pain behind the sprawling pineapple fields.